Chako cha uokovu. Uchokozi leo mtupu. Jinsi ya kujua kiwango yako ya uokovu. Watu wengi tunasema tumeokoka, wengi tumemkiri Kristo na wengi ni Wakristo, lakini tuna vigezo. Leo sijui nini Kitiriki imekuwa mingi kushinda Kiswahili. Tuna vigezo vyenye vinathibitisha mtu ya kwamba amekuwa Mkristo ama ni Mkristo ambaye amekuwa. Nimesikia mwalimu wa neno asubuhi akiwa anafundisha jambo fulani ya kwamba watu wengi sisi ni vipofu, hatuoni ama hatuwezi ona. Nikawa najiuliza na nikajijibu, ni vibaya sana wewe kuwa kipofu auoni, lakini unajidanganya unaona. Sasa nikalete hili funzo, kiwango kupima kiwango chako cha uokovu. Kwa sababu unaweza dhani unaenda vizuri, kumbe wewe ulitoka kwa njia. Unaweza dhani umekuwa, kumbe kiwango yako ya uokovu bado haijaanza. Sasa nimejisikia leo nifundishe ama tufundishane kujua kiwango yako ya uokovu. Nimesikia ndani mwangu tuna vitu fulani hatujapewa na Mungu kwa sababu hatujafikia kiwango ya kuweza kubeba hizo baraka zenye Mungu inastahili atupe, kwa sababu kiwango yetu ya uokovu bado iko chini. Kitabu ni ya Timotheo, hiyo ni utangulizi na kuleta unielewe. 2 2 2. Sijui kama tumepatana. Timotheo 2 2 2. Second Timothy chapter number 2 and verse number 2. Biblia yangu iseme, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu wale ambao watafaa kufundisha wale ambao mmefika hapo mmeisikia. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakayofaa kuwafundisha na wengine. Nilisema mimi silei washirika. Mwito wangu si wa kulea washirika. Mungu atawaletea mchungaji mwenye atawalea. Mimi nalea jeshi ambalo litafundisha ulimwengu. Sasa haya mambo ninapokuletea wewe ambaye uko miongoni mwa wale jeshi, nataka nikupatie ili na wewe utafundisha watu wengine. Ikufae wewe na ikuje ifae watu wengine. Topiki yetu ni jinsi ya kupima kiwango yako ya uokovu. Je, unapima aje kiwango yako ya uokovu? Ndio unasikia mtu anasema, mimi kiwango yangu ya uokovu si kuimba na watu hivi hivi, kiwango yangu imefika ya kuimba na watu walio juu. Timana tembea anasema, muda ya kukaa na watoto wachanga katika uokovu umeisha. Mimi nataka kuketi na watu wa kiwango changu. Huwa umepima nini katika uokovu ndio ujue kiwango yako imesonga? Na Yesu ni Bwana.
Lakini tuna vitu, acha nikufundishe, ndio unapoona vikifanyika unajua unafanya nini, unasonga. Jamaa mmoja alinipa story ya wazimu Mathare, akaniambia sipendi leo story, lakini wacha nikupe nikuleta hapa, mudi yako iko mwili nasikia tu hata mimi mwenyewe. Akasema walishika wazimu wakawapeleka Mathare, na mama watafiti hatujapata kipimo ya kupima akili ya mtu tujue huyu ana akili ndogo ama ana akili mingi, hatujapata hiyo kipimo. Sasa tuna vitu ambavyo tunatumia kupima akili ya mtu. Ndio mtu akipita hapa tunamwangalia tunasema huyu si wazimu, huyu ni bangi. Na hakuna kitu yenye tumepima. Yaani hatuna vipimo. Na mwingine tunasema huyu si wazimu, ana akili ndogo. Sasa nilikuwa najiuliza wanapima aje, wanajua huyu ni akili ndogo, huyu ni bangi na huyu ni wazimu. Sasa huyu jamaa anasema wakapeleka watu Mathare. Na unapofika Mathare wanakuangalia kiwango yenye uko, wanakupeleka kwa vipimo ambayo itathibitisha wewe ni wazimu ama hapana. Sasa hao wazimu waliwapeleka katika, wametengeneza kinyumba kihall na kina mlango. Sasa kwa ukuta ndio wamechora mlango, wamechora mlango. Sasa wakachukua hao wazimu wakawaweka hapo ndani, kihall mataa inawaka na ni rangi ya white. Lakini mlango imechorwa inakaa mlango kabisa. Sasa wajamaa wakaketi hapo akasema hapana, hatuketi kaa hapa, si tufungue hii mlango sisi tuende. Wakaanza kung'ang'ana kufungua mlango. Wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, na jamaa mmoja ameketi kando anawaangalia venye wanang'ang'ana. Sasa madaktari wakaona hao wenye wanang'ang'ana na mlango ndio wazimu, lakini huyu mwenye ameketi ni kama ameona hakuna hapo mlango, hawezi ng'ang'ana, inastahili tumtoe. Lakini mmoja akamtoa, tumuulize swali. Sasa wakamuuliza, kwa nini wenzako wanang'ang'ana kufungua mlango na wewe umeketi umerelax, hautaki kufungua? Sasa jibu lenye huyu jamaa aliwapatia ndio iliashiria yeye ni wazimu au si wazimu, kwa sababu hao walitarajia hakuna hapo mlango, hapo kumecho. Lakini aliwaambia wachana hao wang'ang'ane, watarudi tu kwangu, mimi ndio niko na ufunguo ya kufungua hapo. Sasa wakajua kumbe hata huyu ni wazimu. Sasa kiwango ya kupima kiwango yako ya nini? Ya wokovu. Jambo la kwanza, unapokea aje neno linapohubiriwa? Wewe mtu anaposimama kunena ama unapopita mahali usikie wanahubiri, wewe hilo neno linakuingia aje? Sikia, tumekuwa hapa kwa mkesha mkubwa. Unaweza pata waimbaji wenye walikuwa hapa wakitupa burudani walitoka empty. Unaweza pata mchungaji mwenye alitupa hiyo neno hiyo siku alitoka empty, kwa sababu yeye alikuwa amewaletea, yeye haina sehemu kwake. Unaweza pata mpangiliaji wa hiyo ibada, sitaki kutaja, sitaki mtu, tunapeana tu ili unielewe chenye nafundisha, alitoka empty. Lakini yule mwenye alikuja hapo akaketi kama mtu mwenye amelala, ndiye alibeba kitu katika usiku huo. Vile alivyopokea hiyo ibada, vile alikuwa anapokea maabudu, venye alikuwa anapokea neno, vile viliingia ikaongeza kiwango yake ya wokovu. Wewe unapokeaje neno? Kama saa hivi vile nafundisha hivi, wewe hii kitu yenye nafundisha kinaingiaje ndani mwako? Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe maamuzi ya ibada ama kukuja kanisani au kuwa Mkristo unaichukulia aje? Ni desturi, ni jambo la kawaida, ni ile kitu ambayo mmezoea, unaichukua aje? Kwa kuonyesha kiwango yako ya wokovu. Venye wewe unachukulia kwenda kanisani, venye unachukulia vile umeketi hapa, lazima Gerard akuja hapa akwambie omba sasa.
Ukiwa kwako kwa nyumba, unachukuliaje? Unaipokeaje? Ukisikia hata kwa njia watu wanahubiri, wewe unachukuanga aje? Na wakora, hawa ni wakora. Hawa unaichukua aje? Itakuonyesha kiwango chako cha nini? Cha wokovu. Kama mbegu ishaingia, Mathayo 13 nidhani anaongelelea mbegu. Mathayo 13 nidhani anaongelelea mahali mbegu. Anasema na zingine zikaanguka kwenye barabara, zingine zikaanguka kwenye miiba, zingine zikaanguka kwenye nini? Mawe. Alafu anakuja anafafanua, yenye ilianguka kwa njia ikakanyagwa ikakufa. Ndani mwako we ni mbegu ya aina gani? Ni mbegu gani ambayo inafanya kazi ndani mwako? Kwa sababu ile mbegu ambayo inaingia ndani mwako inaashiria kesho vile utakuwa. Sisi wengine tuna mikono ya watu wenye tulianguka ndani, ndio inafanya leo hii tuko hivi. Mimi hakuna kanisa yenye nishawahi enda ndani yenye iko na watu 100 nikashiriki ndani. Washirika 100, wewe una bahati. Tulianzia lazima niingoe ndani nipande mbegu ya watu 300, 1000, 2000. Unaipokeaje hiyo? Yaani wewe unasikilizanga nani? Ndio inaashiria wewe ni mtu aina gani. Namba 2, vile unavyofanya maamuzi. Wewe wakati wenye tatizo limetokea, shida imetokea, tuna ugumu fulani katika maisha yako, familia haiendi, imesimama, bibi na bwana hawapatani, na wewe umeokoka, unatoaje maamuzi wewe? Yaani mimi, wacha niongee mimi na Monica, tumezozana kwa nyumba, familia haikaliki yangu na yeye, siongelelei ya mtu mwingine, haikaliki. Mimi kama Mkristo naamua aje katika hiyo familia? Maamuzi ambayo naitoa itakuonyesha kama kiwango yako ya wokovu inasonga ama ilirudi nyuma. Ukisikia mwanaume kwa nyumba ameokoka, bibi amekosana na yeye, anasema ngoja kwanza, wewe haunijui vizuri, wewe hujawahi niona vizuri wewe. Anakunja paka rongi, anataka arushe teke. Yaani anakunja shati, anakunja rongi. Hapo nimewachokora. Haleluya. Ni mafundisho tu najaribu kufundisha, sina neno. Sina neno. Wacha nikufundishe ikukule, alafu itafundisha mtu mwingine. Unajua ukifundisha watu alafu uone kule kumeenda hivi, unawacha hiyo topic vile nilifundishwa kwa shule, unaenda kwa topic nyingine, kwa sababu unaweza shtukia jamaa anasimama anasema wacha hiyo mchezo bwana. Nishawahi ona kanisa mahali pastor anahubiri, kumbe aligusa mtu. Jamaa akasimama akamwambia pastor, usinizoee wewe, wacha mchezo kama hiyo. Jamaa katoka. Sasa mimi sitaki niwe hivyo. Unaamua aje maamuzi ambayo wewe unafanya wakati wenye tuna tatizo lenye linahitaji kutatuliwa? Je, wewe ni mule mwenye utaita mke wako mwambie keti hapa, sisi ni familia moja, tukihusisha kitu kama hii na hii na hii hapa tutaharibu. Ama wewe mama ako jikoni anashughulikia kofi, na yeye alikuwa na kijiko anakaranga mafuta, kutoa kijiko hivi imekuangukia kwa uso. Unaamua aje mambo unapotembelea wengine, unapoenda kuketi na wengine, unafanyanga maamuzi ya aina gani? Unapoketi kwa watu kuongea, unapoongea hata na society, wanakuona ukiwa mtu wa aina gani? Ni mtu mwenye mtu anaweza kuwa na tatizo akuja akuite, hey bro, hebu kuja, naomba unisaidie hapa na hapa. Remeka